Tupo airport kuja kupokea kikosi cha Young Africa siku hii ya leo, wanatia maguu kutoka nchini Algeria mara baada tu ya kutamatisha mchezo wao dhidi ya USM Alger. Ni hatua ya fainali. Wananchi wana Yanga wametia maguu kwa wingi sana. Nipo na Semeji on fire, ataenda kunieleza matarajio yao na mapokezi yao kwa kikosi chao. Nyinyi ndio mnasema ulipo tupo daima mbele, nini?
Daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Yeah.
Popote kwa hali yoyote.
Kwa hali yoyote si tupo. Napotia mguu Yanga na si tupo. Tupo kwa sababu ya Yanga.
Mpo kwa sababu ya Yanga.
Acha tuendelee kuenjoy. Ndio timu ambalo limecheza finali. Yaani ndio timu la kwanza Tanzania kucheza finali.
Na haya mapokezi mlioyafanya leo mashabiki wa Yanga ni makubwa. Acha tuwape pongezi zetu.
Young Africans.
Yeah, unaona tuko wengi. Yeah, mapokezi ni makubwa na ndio kawaida yetu sisi kuja kuipokea timu, haijalishi iwe imepoteza imefanya nini, si kawaida yetu kuja kuipokea timu na kuendelea kuipa hamasa kama wao wanavyotupa sisi morali wa kuendelea kuwa pamoja nao, kwa sababu kitu walichokifanya ni kikubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo na sisi tumekuja kuonyesha kwamba hamjakosea. Yaani bado tunaendelea kupigana, tunaendelea kuipigania timu yetu na maua yenu yapo. Yaani maua, yani leo ni mwendo wa maua tu.
Ile wanachonacho ni kitu ambacho mlikitarajia ama ni kitu ambacho kimewaumiza kwa namna fulani au nyingine?
Kusema ukweli ni kwanza achana na kitu ambacho tulichokipata tu. Sidhani kama kuna baadhi ya mashabiki wengi tuliamini kwamba Yanga itaingia finali wakati tunaanza. Shaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba wachezaji wao wenyewe kila kadri ya mechi walivyokuwa wanashinda wakawa wanajijengea confidence kwamba tunaweza, tunaweza, tunaweza. Ndio maana ukuta mwisho wa siku tumecheza finali. Kwa hiyo mpaka tumecheza finali tukawa tumetarajia, tulikuwa na matarajio makubwa kabisa kwamba ya kuchukua ndoo, lakini yote kwa yote bahati haikuwa upande wetu. USM ndio wakaibuka kuchukua ndoo, lakini ni zawadi tu ambazo kwamba tumepishana, wao wamechukua ndoo, umeona, na sisi tumechukua medali. Hivyo yani, kwa hiyo msimu ujao tutafanya vizuri zaidi.
Acha.
Yeah.
Bwana Ali, mmeshaagana sasa rasmi na michuano ya kimataifa kombe la shirikisho, hatua kubwa ambayo mmeweza kuipiga, hatua ya kutia maguu fainali sio jambo dogo kwa mwananchi. Kipi ambacho mmekingamua mkiwa kama mashabiki, mkiwa kama wanachama wa Young Africa mpaka sasa mlivyoweza kuagana na michuano hii rasmi?
Ni kitu ambacho kwamba tayari kimeshatujengea kitu fulani hivi kichwani kwamba tunajua kabisa tukishaingia kwenye haya mashindano, yani tujue tunaingia vipi. Yani tayari confidence ishakuwa kubwa sana kwa wachezaji na tunaendelea kujifunza namna ya kucheza hii michuano, kwa sababu kama tumedondoka kwenye finali, tunajua kabisa mechi ijayo kama tukipata bahati pia ya kufika kwenye finali tujue tunacheza vipi home and away, kwa sababu advantage kubwa inaanziaga nyumbani. Kweli tulipoteza nyumbani, ushindi wa kufungwa kwa goli 2-1 ni kitu ambacho kimetulost. Umeona, kama tungeibuka hapa nyumbani kidedea, USM alikuwa weupe sana. Yani weupe, yani kupindukia. Yani weupe, yani kama yani weupe, yani kama tishu.
Waume kivipi yani? Waliaje?
Yani weupe, yani basi tu, yani sijui nisemeje. Wewe si umeona nyumbani kwao amepigiwa mpira huu, ulimi umemtoa.
Wapi walikuwa weupe sana, hapa nyumbani ama kule?
Hapa nyumbani kidogo walileta kashikashi fulani hivi, walitumia nafasi, walitengeneza nafasi chache alafu wakazitumia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba tulikuwa tuna uwezo kushinda hata hapa nyumbani. Yaani watu tulikuwa tunapiga nje ndani, lakini ndio hivyo tu, bahati haikuwa upande wetu kwa hapa Lupaso. Lakini tumeenda kwao, umeona kabisa wamewapigia mbungi, ulimi huu kama socks ya refa. Mwisho wa siku wanaanza kupoteza muda, mara washe mabaluti, mara sijui waambie wale watoto wamewaficha mipira, sijui nini. Yaani walikuwa tayari kwamba wao wako tayari kufungwa na Yanga. Yaani mpaka dakika 70 80 tunaenda, wao walikuwa tayari kufungwa na Yanga, lakini ndio hivyo tu, bahati haikuwa upande wetu na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo tumeona kuna pengo la Aucho, kwa hiyo technical bench mzima la Yanga linajua kwamba kulikuwa kuna pengo fulani, kwa hiyo wanajua wenyewe namna ya kukava. Tulikosa yule mtu wa kupush timu, wa kupeleka mashambulizi, kwa sababu hata ukiangalia mechi ambayo tumecheza kule hatukutengeneza mashambulizi ya hatari sana. Yaani tulikuwa tu kama tumekosa kitu fulani cha yani mchezaji wa kupush yale mashambulizi, tutengeneze mashambulizi ya hatari, Mayele apate mipira kwa wakati, ndio ni mtu ambaye tulikuwa tumekosa. Lakini yote kwa yote technical bench linajua kwamba tutakavyoenda tena kwenye hii michuano, kwa sababu unajua tena si wakubwa tena. Tukienda msimu ujao tunaanza tena, hatuanzi kama wanavyotaka kuanza wao ambao wameshafeli miaka 4 iliyopita.
Kwa
Tunaanza mechi moja makundi.
Alafu wale waliporudi walisema wao wametoka kiume. Nyinyi mmetoka kwa staili gani?
Sisi tumetoka mwisho. Yaani sisi tumefika mwisho wa mapambano.
Kwa hiyo
Wao kama wametoka kiume, yani wametoka kiume na maana hawajafika mwisho wa mashindano, waliishia katikati. Kwa hiyo Yanga amefika mwisho wa mashindano.
Mmetoka kibingwa.
Yaani ametoka kibingwa. Yaani sasa hivi watu mashabiki wa Yanga wote na wachezaji sisi tunanukia ubingwa tu. Ukiwa karibu na uwaridi lazima nawe unukie. Kombe simeliona lile, wamekabidhiwa mbele yetu sisi. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunanukia. Kwa hiyo tumetoka kibingwa, hatujaishia kati kama wao. Failure. Waambe walicheza wakapewa tende na juisi. Sio sisi wa kupewa tende na juisi. Wao walicheza au mashindano yao na wajua wao, wakapewa tende na biskuti sijui na halwa na vidoti vya kanga sijui. Sisi tumefika tamati, yani mwisho.
Ushaona? Yaani mwisho kwamba hamna tena mashindano mengine. Tunasubiria msimu ujao. Yeah, asante.